Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mtakatifu, Mungu wetu ambaye ni mwaminifu kila wakati, kila mara, maana sio kila mara tu, na kila siku yeye ni mwaminifu kwetu. Mtoto wa Mungu, ikiwa ni tarehe 16 kabisa mwezi wa kwanza mwaka 2024, ni neema na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe niifikie siku ya leo, maana niifikie saa hii, maana niifikie tarehe hii. Kuna wengi walitamani kuifikia, lakini hakuwezekana, tayari walishabadilisha majina na kuitwa marehemu. Maana kuna lengo fulani Mungu ili niweze kuwa hai katika siku ya leo. Kuna lengo fulani Mungu aliyofanya ili uweze kuwa hai siku ya leo. Kama unaelewa hilo, basi ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tumwambie Mungu wenu mtakatifu, tumwambie asante, sio tulikuwa wema kuwazidi wengine. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba wewe ni mwema, wewe ni bendereza. Tumeona pambazuko za leo, sio kwa ujanja wetu, maana sio tungeweza kutumia, sio fedha wala sio ujanja wala sio elimu wala sio cheo, ila ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Ni heri uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke chini. Asante Mungu wetu, na tukubalie muda na saa hii tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu Bwana Yesu mbele zako, tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni damu yako inayotiririka. Wewe ndio bomba inayotiririka masaa 24. Tunakubali kusogelea kijito hicho, tunahitaji kuoshwa na kutakaswa. Tazama mwendo yetu, tazama fikiria zetu, tazama udumu ulioweka ndani yetu, tazama mawazo yetu, tazama matendo yetu, uangalie kama tunastahili, na ikiwa kuna upungufu wowote, tunasema tufinyange, tuoshe, tunyoroshe utakavyo. Kwa damu yako tunawekwa huru. Tunaitamani damu yako Bwana Yesu, achilia matone ya damu yako aweze kuosha na utusafishe, kama vile mfuaji anavyofua nguo, anafua nguo yake akihakikisha kwamba inakuwa nyeupe. Nasi mioyo yetu iko mbele zako, maana iko mbele zako, ifue na uhakikishe kama inakuwa nyeupe. Utuweke huru, maana tutabasakobosharabasakoboshingorobosikalaba, maana unapotuweka huru tunakuwa huru. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa damu yako ambayo ni sadaka ondoyo maovu. Asante Bwana Yesu, asante kwa hiyo damu, maana unachokiweka huru kinakuwa huru, nasi tumekuwa huru kwa uwezo wa damu yako Bwana Yesu. Ndiyo maana tukishakuwa wekwa huru, tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Achilia Roho wako atuongoze. Karibu Roho Mtakatifu, ratibu sala zetu. Karibu Roho Mtakatifu, utuletee furaha. Karibu Roho wa Mungu, maana utufundishe, maana utueleweshe. Karibuni na uponyaji, utuponye, utuponye mwili, utuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, ukawafariji watoto wako nahitajika kufarijika muda na saa hii. Karibu Roho Mtakatifu wa amani, utujaze amani, utupe amani, ili tuendelee kufanya huduma kama utakavyo. Asante Roho Mtakatifu ukuu uko mahali hapa. Ndiyo Bwana Yesu, Maana ikiwa uko mahali hapa nami ninanyamazisha yule mwovu Ibilisi, maana sikia muda na saa hii hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu mbinu zote angeweza utumia, ujanja wote, muda na saa hii ninaamuru, maana dakika hii, saa hii, dakika hii, sekunda hii, ninaamuru iweze kufungwa, maana Ibilisi asikie hana nafasi yoyote, maana mamlaka yake yote na mbinu zote angeweza kutumia muda huu, saa hii na dakika hii na sekunda hii, ribosiko ribosiko ribosiko, imefungwa, imefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, maana ni jina yenye nguvu, ni jina ya mfalme, ni jina King of Kings is Jesus Christ. Ni katika jina lako Bwana Yesu nimefunga mamlaka yote ambayo angeweza kutumia, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama ninavyoendelea kutangaza, ninaendelea kuomba uendelee kuniombea mtoto wa Mungu unaopokea ujumbe huu. Endelea wewe unaoendelea kuombea tena huduma hii, ninakushukuru sana. Na tena ninasema ninaendelea safari kuelekea nchini Tanzania kwa sababu ya shughuli ya watoto wa yatima na kuangalia mahali ambapo tumefanyisha mikutano ya Injili kama wanavyoendelea. Mtoto wa Mungu, nahitaji msaada wako wa maombi, maana unapoomba na usijisumbue, maana mwambie Mungu nisitoke huku bila kwenda pamoja naye, mkono wake bila kwenda pamoja nami, nisitoke mahali hapa. Na wengine nawashukuru sana wakaka na wadada kwa maombi yenu, na wale wanaoniambia ukweli, wanaojitabisha, wanaojiachilia mawiki kadhalika, miezi kadhalika, wakiomba na kufunga, wakiombea huduma hii. Ni kweli inahitaji maombi. Maana yake Ibilisi hawezi kafurahia huduma kama hizi. Akiona watu wanaendelea kubarikiwa, watu wanaendelea kufunguliwa, watu wanaendelea kuona mkono wa Bwana, Ibilisi hawezi kufurahia. Lakini kwa maombi yako, maana tunaendelea usonga mbele zaidi na zaidi, Mungu anaendelea tupaka mafuta zaidi na zaidi, kwa sababu ya maombi yako kaka, kwa sababu ya maombi yako mama, kwa sababu ya maombi yako binti, wewe kijana, nasema asante. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Nawashukuru sana tena na wale wanaotuombea, lakini wakasema lazima tuungane tena katika shughuli, katika huduma ya Bwana, wanaotusaidia, wanaotuunga mkono, Mungu aende kuwajalia neema, Mungu aongezee matendo yao mema, andamane nao wakati huu hata na wakati ujao, maana hayo matendo moyo kuweza kuungana, maana yake mimi peke yangu siweza nikaweza, lakini tukiungana na wewe, tukishirikiana, tukisaidiana, lazima habari njema itasambaa ulimwenguni, lazima kazi ya Bwana itasonga mbele. Mungu akuendelee kukupa afya, Mungu akupe maisha marefu, Mungu akuwezeshe, Mungu akupe neema ya kumaliza vema, maana kumaliza vema katika hapa ulimwenguni, hapa duniani. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Karibuni basi katika ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unatuitia, maana mara nyingi hatufanikiwe. Mara nyingi tunaomba lakini hatujibiwe. Lakini Mungu anatuambia tujirekebishe. Inawezekana katika mwaka 2023 hakuweza kujibiwa ndoto zako, mipangilio yako, kwa sababu kuna mambo mengine ya Mungu hakuweza kutimiza, maana hakuweza kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana uliambiwa, ulihubiriwa, lakini uliendelea na mambo yako we mwenyewe bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Tazama mwaka huu uweze kujirekebisha ili Mungu aweze kutimiza ndoto zako. Karibuni basi neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya 18. Napenda nisome mstari wa 9 hadi wa 12. Ninakuomba wewe ukasome mstari kuanzia mstari wa 4 hadi wa 12. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Hali kadhalika wakati wowote nikitoa tamko kuhusu taifa au ufalme kwamba nitalijenga na kulistawisha, kisha taifa hilo likafanya uovu mbele yangu na kukataa kunitii, basi mimi nitaacha kulitendea mema hayo niliyokusudia kulitendea. Sasa basi, waambieni watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu kuwa mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi: mimi hufinyanga jambo ovu dhidi yenu na kufanya mpango dhidi yenu. Rudini na kuacha njia zenu mbaya, mukajirekebeshe nyenendo yenu na matendo yenu. Lakini wao watasema, hiyo ni bure tu, tutafuata mipango yetu wenyewe na kila mmoja wetu atafanya kwa kiburi kadiri ya moyo wake mwovu. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Tangu mwanzo Mungu alikuwa anaonya taifa, maana alikuwa anaonya watu wake waweze kujirekebisha au waweze kumrudilia. Mungu alikuwa tangu mwanzo anaahidi mema atakapowatendea watu wake, kuanzia wana wa Israeli alikuwa anawaelezea mema atakapowatendea, lakini leo ananielezea na kuelezea wewe. Maana yake kulingana na matendo yao, maana kulingana na matendo yangu, kulingana na matendo yako, atasababisha kwamba Mungu mpango aliyokuwa amepanga juu yako, mpango mwema kuweza kutimiza ndoto zako, kuweza kukuponya, kuweza kukusaidia, kuweza kurekebisha maisha yako, ataweza kuubadilisha kulingana na maovu, kulingana na matendo, kulingana na mwendo wangu, kulingana na mwendo wako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake inamaanisha kwamba tunapokatara kujua kazi ya msalaba, ni sisi wenyewe tunajiumiza. Tunapokatara kusikiliza ushauri wa watumishi wa Mungu, ni sisi wenyewe tunaendelea kujitesa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaelekezwa kila mara, tunafundishwa kila mara. Ninakwambia, bila kuangalia maovu uko nayo, bila kuangalia jinsi ulivyo, usiseme kwamba Mungu hawezi kupata msamaha tena. Kazi ya msalaba itakuwa ni ya bure. Maana Yesu amesema, nimeinuliwa msalabani kwa ajili ya wewe, nimechomwa mkuki kwa ajili ya wewe, nimepigiliwa msalabani kwa ajili ya wewe, nimetemewa mate kwa ajili ya wewe. Njoo mwanangu, mbona unaendelea upotea? Mbona unaendelea kufanya mate? Wengi wanaendelea kukimbilia waganga wa kienyeji, wengi wanaendelea kufanya mitamikio. Uko wapi mwanangu? Yesu nakuuliza, uko wapi? Umepotelea wapi? Njoo nikusaidie. Na ndio maana alivyokuwa anamtuma nabii Yeremia juu ya watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu na kuwaonya ili waweze kujirekebisha, na wasipojirekebisha na maovu aliyokuwa amesema juu yao atayatimiza. Maana ataacha mema aliyokuwa ameandalia juu yao, afanye yale maovu aliyokuwa amewaambia, kama wakiacha kujirekebisha, kama wakiendelea na miendo ile ile. Haleluya! Mwaka 2023, naomba rudia kidogo, angalia ni wapi ulikwama na ni kwa nini umekwama. Angalia, usiendelee kama vile ulivyokuwa, na mwaka utaisha hivyo hivyo, na hakuna mafanikio, na ungali unanungunika. Na ndio maana Mungu anasema kwamba jirekebishe. Maana anasema akawaambia yenu kufanya mipango dhidi yenu Rudini na kuacha njia zenu mbaya, mukajirekebeshe miendo yenu na matendo yenu. Lakini mnakatara, mnasema mtaendelea kadri ya mioyo yenu ya uovu iwaambiavyo. Leo unaambiwa habari njema, unasema mtumishi wa Mungu, vitu unasema ni vitu gani? Wacha kunisumbua, nitaendelea na ulevi, nitaendelea na uongo, nitaendelea na jaruzi, nitaendelea na kiburi, sitaenda kuomba, ni kupoteza muda. Nitaendelea kula raha ya dunia, nitaendelea na tamaa ya mwili, nitaendelea na usharati, uzinzi. Wengi wanaenda kuwasaliti wake wao, wanaenda kuwasaliti waume wao. Ndoa hazidumu tena kwa sababu hakuna upendo wa Kristo ambao watu wanaiga tena. Tumetupa upendo wa Kristo, ndio maana inasababisha ndoa kuendelea kuwa na vurugu, kuwa na kelele. Jirekebisheni, maana Bwana anasema jirekebisheni, isipokuwa hivyo mtaangamia. Maana aliyozungumza juu yenu, maana maovu aliyosema ataachilia afike. Magonjwa itawatesa, njaa itawatesa, hakuna mafanikio kwa sababu ya kuacha kusikiliza na kumtii Mwenyezi Mungu. Ninakumbuka neno iliyofungua mwaka huu ilitoka katika Mithali sura ya 3 mstari yule wa 3 hadi wa 4, ambao Mungu anatuitia kwamba utii na uaminifu tuvifunge shingoni na tuviandike moyoni, na ndipo tutastahili mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya binadamu, maana tutapata kibali mbele ya Mungu na mbele ya binadamu. Lakini tunaendelea kunungunika. Tumemfanya Mungu kama haone, tumemfanya Mungu kuwa ana haki. Tunafanya mchanganyiko. Tunaingia kanisani lakini hatuache uongo. Tunaingia kanisani lakini hatubadilike. Tunaingia kanisani lakini hatuache jaruzi. Tunaingia kanisani lakini hatuache ushirikina, uchawi. Wengine waganga wa kienyeji na wita ni washirikina, maana ni wizi, wanasababisha watu wanatengana, marafiki wanatenganisha, kazini wanatenganisha, ni wachawi. Mshirikina ni mtu mubaya. Maana yake mganga wa kienyeji ni mshirikina, ni mshirikina, anatenganisha watu. Ndugu zangu wa kaka na wadada, tusipokuwa makini, nyakati tunazoziishi ni nyakati mbaya. Manabii wa uongo waliibuka, wengi wanaibuka, na mtawatambua. Mtawatambuaje? Na hata wengi kwa ajili ya kuwafanyia huduma watawaomba kwanza mwanze muwape fedha, watajiinua na kuona kazi wanaoifanya ni yao, kwa sababu ni kazi yao, kwa kuwa sio kazi tokaye kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Inapasa kuwa makini wakati huu na nyakati hizi. Chukueni kila kitu, lakini pambanueni, muangalie kama inatoa kwa Mungu au haitoe kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hilo ni neno lingine ambayo nimewaambia. Lakini pia kulingana na ujumbe huu, tukubali kujirekebisha ili Mungu atimize ndoto zetu. Tusibakie na manunguniko na mwaka huu wa 2024. Maana tusiendelee kuna Mungu, Mungu asikie maombi yetu, Mungu atujibu. Lakini kama tukisema kama watu waliosema kwamba hiyo ni bure tu, hiyo ni bure tu, tutafuata mipango yetu wenyewe na kila mmoja wetu atafanya kwa kiburi kadiri ya moyo wake mwovu. Tutaangamia, tutaangamia na ndoto zetu zitatimilika. Yale tunayoyatamani tutayaona. Tukubali kujirekebisha. Aliyokuwa naiba afutafute kazi, bora tumike. Ndugu zangu wa kaka na wadada, mahali hapa tunapoishi sio makao yetu ya kudumu. Halikuwepo wengine, lakini sisi ni wapitaji, na tukitambua hilo tutanyenyekea na tutajinyenyekesha. Haleluya!
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusidanganyike, anaotenda mema ni wa Mungu na anaotenda maovu ni wa Ibilisi. Pambanua, uangalie. Lakini tukisha maisha ya mchanganyiko, tutaingia kanisani, tutaingia katika vikundi vya utume, lakini tunaendelea na ile tabia mbaya. Hakuna mafanikio. Mafanikio yetu ni mauti. Faida yetu ni mauti. Lakini tukubali kama Mungu anatuitia kujirekebisha, maana tukubali usogelea Yesu wa msalaba, tukubali kumwambia Yesu tumechoka, tunahitaji kuwa imara, tumekubali kujirekebisha. Tawala maisha yetu, tawala ndoa zetu, tawala wajukuu wetu, tawala watoto wetu, wabinti zetu na wavulana wetu, wafanyakazi wenzetu, wabosi wetu, wajirani wetu, na Mungu atarekebisha maisha. Unaona nini katika mwaka 2024? Unaona nini? Unakubali kumtii Mwenyezi Mungu na unakubali kuwa mwaminifu, upate kibali zaidi, uinuliwe cheo chako. Unakubali kaka na dada. Unaona nini katika mwaka wa 2024? Unaona kuangamia? Unaona kushindwa? Unaona mateso? Unaona kufanikiwa? Unaona kuferi? Unaona nini katika mwaka 2024? Katika huduma yako, katika kazi yako, mahali ulipo, katika familia yako, unaona nini kaka na dada? Ni kitu gani unaona? Unaona mafanikio? Unaona ushindi? Unaona mafanikio makubwa? Au unaona kushindwa kabisa? Unaona kuferi? Mungu anasema jirekebishe, aweze kusaidia uweze upate mafanikio na ndoto zako zitimike kama utakavyo. Ndoto zinazoendana na mpango wa Mwenyezi Mungu zitatimilika. Kubali kujirekebisha, kubali kumwambia mganga wa kienyeji kwa heri, kubali kusema ushirikina kwa heri, kubali kusema usharati kwa heri, uzinzi kwa heri, uongo, urevi. Wengi wanaaibika, wanarewa, vijana wanarewa, wanajisahabu, wanaanza kufanya mambo ambayo hayaeleweke, hawasikilizi wazazi tena, wanaona kwamba sio wazazi tena kwa sababu ya urevi, kutumia dawa za kurevesha. Lakini kuna na wanaume na wababa wengine wanaonesha aibu juu ya watoto wao, wanawake wanaonesha aibu juu ya wanaume wao, watoto wao, kwa kurewa na kwenda kutapika. Wanapita barabarani, wanajikojorea, wanakojoa sehemu zozote, wanaenda wanaandika nani barabarani. Nasema kubali kubadilika, kubali kujirekebisha. Yesu akusaidie wewe kijana, wewe binti, wewe mama, wewe baba, ujirekebishe na Mungu atatimiza ndoto zako. Basi wewe ambaye umeamuru kubadilika, rudia maneno haya, naamini kwamba atakusaidia. Toa moyoni, ni maneno machache lakini yarudie kutoka moyoni. Sema hivi: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti. Ninakubali kuanzia leo tarehe 16, maana leo Jumanne tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ninakubali uje ndani yangu, maana andika jina langu katika kitabu cha uzima, maana katika kitabu cha uhai, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Sema jina lako. Karibuni Bwana Yesu, ingie ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambaye umekubali kumkaribisha Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umeamuru kubadilika, umeamuru kujirekebisha ili uweze kupokea mema itokaye kwa Mwenyezi Mungu. Hongera sana. Na muda huu tunaenda kuomba, maana tunaomba kila kilicholiwa na nzige, miaka yetu yoliwa na nzige irudishiwe. Omba kwa ajili ya Baraka zako zilizoibiwa na Ibilisi uzirudishiwe. Tunaombea wagonjwa wale ambao uko hospitalini, wale ambaye hawajitikise, weka mkono pale unapoumia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aenze kugusa, maana bila kuangalia magonjwa uko nayo, lakini tazama uwezo na nguvu imo ndani ya jina la Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu na tunasema asante kwa ajili ya neno lako, maana ni neno linalotuita ujirekebisha, tuweze kupata ahadi yako, tuweze kuvuka, tuweze kuna mabadiliko ndani ya maisha yetu. Asante Bwana Yesu. Na muda na saa kubali tulete wagonjwa, ni kulete walio wagonjwa muda na saa hii, wanaoteseka, walio vitandani, walio hospitalini, muda huo wajitikise. Na naomba Bwana Yesu watembelee, angalia mikono walioweka, waliowekea watoto wao, waliojiwekea wenyewe, waliowekea ndugu wanaoongoza hospitali na manyumbani, ukaweza ubadilisha Bwana Yesu, ugeuke kuwa mkono wako wenye nguvu, maana mkono wako na nguvu una uponyaje. Ukaboshira basakandoroboshira basikaraba ribokotoroboshikara basikaraba ribakarabasikaraba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ndio ugusa kwa mkono wako wenye nguvu. Ninaona uponyaji, ninaona ushindi. Waliokuwa na vivimbe, waliokuwa na magonjwa ya mahini, waliokuwa na magonjwa ya tumboni, magonjwa ya paralisi, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya vidonda ambavyo tumboni, wengine vivimbe imevimba. Bwana Yesu ndiye ugusa. Walio na magonjwa ya macho, magonjwa ya kichwa, muda na saa hii Yesu ndiye ugusa, muda na saa hii achilia mkono wako wenye nguvu. Nina imani na wewe, haijaisha mama huyo, muda wote amehangaika, vikorozi, homa imemkumba, hajua fai namna gani, maana ajitikise. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, maana damu yake na uzima, ikanena uzima, inene uzima, maana sio kitu wewe kwako, maana kansa sio kitu, diabeti imepanda, kisukari maana kimepanda, ni usema kwamba presha imepanda, lakini kwako Bwana Yesu, rekebesha mama huyo, rekebesha baba huyo, rekebe wosharabarabasakatorobo vokonderabasakatarabashikandorobo ribasakataraba rishandarabasakataraba. Kwa uwezo wa damu yako Bwana Yesu, natangaza uzima, natangaza uzima unaopatikana kwa jina lako Bwana Yesu. Kila aina estoma, Bwana Yesu ndiye ugusa, ambaye anaumia kifuani, gusa Bwana Yesu. Anaumia mbavuni, gusa Bwana Yesu. Anaumia kichwani, gusa Bwana Yesu. Anaumia macho yake, gusa Bwana Yesu. Nyorosha mishipa, mifupa, achilia damu waliopungukiwa na damu, achilia maji waliopungukiwa na maji ya mwili, achilia Bwana Yesu, achilia Bwana mabwana. Sante Bwana Yesu, sante Mfalme. Basi tunaomba kwa ajili, rudisha watoto wako walioibiwa, maana kila miaka iliyoliwa na nzige, maana kila baraka iliyoibiwa na ule mwovu shetani, ninaamuru kwa jina la Yesu, maana kilichoibiwa kwa baba huyo, kwa mama huyo, kwa kijana huyo, maana kirudishwe, boshika, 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 kirudishwe kwa jina la Yesu, kirudishwe kwa jina la Yesu, ambaye amekubali kujirekebisha, ambaye amekubali kunyenyekea mbele zako. Asante Bwana Yesu. Naomba uwaguse walio wajawazito, gusa wote viumbe vilimo ndani ya wamama hao, waguse Bwana Yesu, wawezeshe kujifungua salama. Rekebesha maana ambapo ameambia kuna shida, rekebesha Bwana kama ulivyorekebesha kwa wengine, endelea kurekebesha Bwana Yesu, na achilia uzima unaotoa kwako Bwana Yesu. Gusa walio watasa, gusa tumbo za watasa, maana mwaka huu ni mwaka wao, maana mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa katika jina lako Bwana Yesu, ili wakutukuze, ili waongezeke nami nipungue. Asante Bwana Yesu. Bariki watoto wako, bariki Bwana Yesu, wasaidie wanahitaji kazi, wasaidie wanahitaji kodi, wasaidie wanahitaji Bwana Yesu kusoma, wasaidie Bwana wa mabwana, unganishe nahitaji kuolewa, Mume mwema natoa kwako na mke mwema natoa kwako, katika jina lako Bwana Yesu. Tufunike kwa damu yako ya thamani. Funika wanaelekea safarini, funika wanaoelekea kazini, wanaotoa kazini, wafunike watoto wako wa kiume na kike, funika watumishi wa Mungu, wafunike viongozi, funika taifa zetu, tuishi kwa amani na kwa furaha. Asante Bwana, tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Mungu aende ukubariki, lakini mimi na wewe tusisahau kwamba twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Twende kuombeaniana. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Basi tutazidi wakati Mungu akinipa tena kibali cha kufanya huduma. Tutazidi mtoto wa Mungu. Amina.